Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, moja kwa moja waumini walifika hapa baada ya miezi kadhaa bila kuhudhuria ibada, na kama ilivyo kawaida kwa sasa, kila mmoja akitakiwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti msambao wa korona.
You don't have to be careless. You don't even need the government to follow you. Just take it as a personal responsibility. It is you and me. We take care of each other.
Hali haikuwa tofauti katika kanisa hili kaunti ya Nakuru, viongozi wa kidini wakifurahia tangazo la rais la kuruhusu kanisa kufunguliwa.
I also want to assure the president and the leadership of this nation that the church will not disappoint you. We are really observing the COVID-19 protocols, and we would also want to have our members continue being with us. So we are so careful to take care of every precaution to make sure they are safe.
Hata hivyo, maeneo haya ya ibada yanafanya kila wawezalo kuwalinda waumini dhidi ya maambukizi.
Makanisa tukuje pamoja na tuseme kwamba tunapigana na hii janga ya korona na Mungu atatuwezesha.
Kwa upande mwingine, wasafiri sasa wanaweza kuingia au kutoka katika kaunti mbalimbali. Katika kaunti ya Mombasa, wapo wasafiri waliokwama katika kituo cha Mwembe Tayari baada ya nauli kupandishwa mara mbili ya kawaida.
Tulikuwa na shida sana ya kuvuka upande ya Murang'a, lakini siku ya leo ninaona ni nywee, unatoka Thika unaenda Murang'a, unatoka Murang'a unaenda Thika.
Na mimi nilikuwa nimekuja na pesa kidogo, angalau nipate mwanangu kama anaweza pata tikiti. Sasa nashindwa hata mwanangu ataenda shule vipi.
Waweze kupunguzia sisi au itaenda tu juu kila mara hivyo.
Robi Omondi, K24, Wikendi.